Kwamba wilaya yetu hii ni miongoni mwa wilaya zile zenye mtandao unaokula fedha ya serikali. Nilizungumza na nikalizungumza, tukachukua hatua Kigamboni na nyie halmashauri yenu inachotumika kupitisha fedha ya serikali na inaliwa na watumishi wachache wajanja kwenye halmashauri. Tumewagundua hapa wapo. Hii inachafua image ya halmashauri, inaharibu heshima, sifa ya halmashauri kwa sababu ya watu wachache tu wameandaa mfumo wao tu wa kula fedha ya serikali. Na mfumo huu kwa sababu unaandaliwa na wao, sio rahisi mtu mwingine kujua, mpaka tunapofanya uchunguzi wa kina ndio tunakuja kuwakuta na kuwaona kila mmoja na mambo anayoyafanya. Madiwani wakati mwingine na nyie hamwezi kujua kwa sababu hamwambiwi. Mkurugenzi huku pia anaweza akapigwa chenga vile vile. Mkuu wa wilaya ndio kabisa. Kwenye halmashauri yetu hii tumeugundua huu mtandao na tukaleta timu ya ukaguzi. Tukamleta pia na timu ya CAG. Walikuja hapa wakajiridhisha. Kwenye halmashauri kuna akaunti nyingi za maendeleo na nini, lakini kuna akaunti moja inaitwa ya amana ambayo wanatumia kukimbiza hela zikakaa huko, huwa hazionekani, na hizo wanazijua tu watu wa fedha peke yao. Sasa akaunti ile inatumika vibaya na hasa watu wetu wa idara ya fedha kwa kuficha fedha bila kujulisha baraza la madiwani, bila kuingiza kwenye mpango wa madiwani wa bajeti, alafu ikatoka ikatumika na wao wenyewe tu wakapanga matumizi yao. Niliiona Kigoma, nikaiona Serengeti na nyie Kigamboni pia. Halmashauri hii ikiwa ni miongoni mwa halmashauri zilizotumika kufichia fedha. Tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 22, watumishi watatu wasio waaminifu walishirikiana na watumishi wa hapa, hawa kutoka TAMISEMI, makao makuu TAMISEMI, walishirikiana na watumishi wa hapa kuleta fedha na hao kuzihifadhi milioni 165,617,520 zikawekwa huko kwenye mfuko, kwenye hiyo akaunti ya amana, na zikakaa mwaka mzima, mkurugenzi hajui wala madiwani hawajui wala wakuu wa idara wengine hawajui, ila najua watu wachache wa idara ya fedha. Na watu hao wachache walikutana Dodoma wakati wa mapitio ya mahitaji ya fedha kwa ajili ya halmashauri, wakakubaliana na maafisa wa kitengo cha fedha halmashauri ya kule TAMISEMI, Bwana Aidan Zablon Mponzi, Adola Mombeki Mbalikali, wakakaa na watu wetu na mhasibu wa hapa kwamba bwana, tutakuletea fedha, lakini fedha hiyo ikikaa basi baadaye utaturudishia. Wakakubaliana kwamba sawa, na fedha ikaingia. Sasa ikiingia itumike haraka haraka, ina watu wanakaa kwanza, wanapiga mahesabu, wanaangalia upepo. Walipogundua kwamba tayari muda unatosha sasa, wakaanza kufanya matumizi. Walianza kuzitumia fedha hizi bila hata kulijulisha baraza la madiwani, bila hata kuziingiza kwenye bajeti ya halmashauri, ili angalau wakuu wa idara wengine wajue kama wana fedha, lakini pia hata kuziomba fedha hizo huko kwa barua ili waseme tuliziomba kwa barua, hawakufanya hivyo. Baada ya kugundua mtandao huu, tulileta timu ya awali na baadaye CAG alikuja hapa Kigamboni na kuhoji.
Na tulienda kwanza kwa mkurugenzi anaitwa Bwana Erasto Nehemia Kiwale. Kumbe ni wewe bado upo. Yeye alipoulizwa kweli anasema hajui, lakini baadaye alimuuliza mtu mmoja anaitwa Geoffrey James Martin. Geoffrey akamwambia mkurugenzi, ni kweli hizo fedha zipo. Mkurugenzi akauliza zina maelezo? Akaambiwa hazina maelezo. Mkurugenzi huyu Erasto akasema fedha hizo kama hazina maelezo zirudisheni zilikotoka. Kama mkurugenzi alishamwambia huyu Godfrey James kwamba ambaye ni mkuu wa kitengo cha fedha, tena hakumjulisha kwa mfumo wa kuprinti maingizo akampelekea, yeye alimjulisha kwa mdomo ambao sio utaratibu. Na yeye huyu kwa sababu ni mkuu wa kitengo cha fedha alitakiwa pia kikao cha baraza lolote la madiwani angetakiwa kutoa taarifa kwa baraza madiwani. Hakufanya hivyo. Baada ya agizo la mkurugenzi la kwamba fedha hizo zirudishwe zilikotoka kama hazina maelezo, kwa sababu pia sisi hatukuomba na wala hazikukasimiwa kwenye bajeti yetu, kwa hiyo fedha hizo si mali yetu, ziondoke kwa maelekezo ya mkurugenzi. Bwana Martin hakufanya hivyo. Alipokuja kuhojiwa na timu kwa nini hakuzirudisha, akasema fedha hizi zimetumwa kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya MDH. MDH hapa Kigamboni ni Management and Development for Health. Sasa kama ni Management and Development for Health, maana yake DMO angejua. DMO hajui kama ameletewa fedha. Fedha hizi zimekuja MDH, hazijaombwa na DMO wala mkurugenzi kwa niaba ya DMO, na hazikukasimiwa na halmashauri wala baraza alikuambiwa uwepo wa fedha hizo kwa kipindi chote hicho. Bwana Godfrey Martin alipohojiwa zaidi baadaye akawa muwazi, akasema fedha hizo zimeletwa na watumishi wa TAMISEMI kwa makubaliano kuwa sehemu ya fedha hizo tukishazitumia tuzirudishe kwao, na utakapopeleka huko zipelekwe Bwana Aidan Zabron Pons. Na alieleza kuwa fedha hizo